Pendeza kabisa na kiwango cha
Bana, shikamoo heshima.
Marahaba, jambo.
Nimekuwa na muda mrefu kweli, ni kama kisukari kimepanda hivi.
Bwana we. Mpaka full time hamna kitu. Pressure tayari kupanda. Sisi hatujazoea maisha hayo. Hatujazoea maisha hayo sisi. Sisi tumezoea ushindi tangu mwaka 35 huko. Tumezoea ushindi. Sasa leo nitaka nishangae. Hawa si TMA, si TMA hawa kazi yao hali ya hewa sio hali ya hewa hawa. Yaani hali ya hewa wanataka kutuharibia sisi. Wametumwa. Leo tumeshawagundua. Sasa wale watuma hao si Simba au Msimbazi hao. Kesho tunaharibia wao. Si unanielewa?
Yaani kipi ambacho kimekupa hasira ni kuona dakika 45 zinaisha.
Timu kama Yanga na wao na nini hali ya hewa sio hali ya hewa hao. Yaani wanatusimamisha sisi, Wakati tumetoka kumfunga timu ngumu kabisa ambayo kashindwa Simba, Azamu, Mwanza huko Pamba kafungwa.
Mpira unadunda.
Itakuja kwa hawa.
Mpira una
Hakuna mpira unadunda, inategemea na nani. Kwa mfano kama Tanzania Yanga ipo kama peke yake tu. Haina mpinzani. Sawa? Kama Simba ndio wale chachukua goli 5, sio Azam ndio wao, sio tunapiga kila siku, sio yaani Pamba ndio wao wamekufa ambao waliwashindwa. Itakuja hali ya hewa sio hali ya hewa, mvua sio kuzuia mvua, sio kutangazia mvua, inakaa siku tatu eti mpaka full time hamna goli. Nilianza kuchanganyikiwa kweli. Na kama nilichanganyikiwa mpaka nikashangaa inakuwaje? Ikabidi sasa pale niende chooni. Nipoenda chooni sasa nikachukua, kuna vitu nimechukua kidogo. Wewe unawajua finye. Nikachanganya kidogo. Ndio unaona goli limepatikana. Lile goli limepatikana. Sisi wazee, mimi mzee Kadege na mwenzangu alikuwepo pale, ndio tulipotafuta lile goli. Goli sio la hivi hivi lile.
kwa nguvu yako, kwa nguvu yako.
Lazima nilichokwambia, lazima mambo ya ajabu ajabu yapo. Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Kwanza mambo haruhusiwi.
Lakini tunasema mambo hayaruhusiwi.
Wakati wa China wanakuja kujenga majumba hapa madaraja, lazima kwanza wanaweka mabati wanaziba, usiku ndio wanajenga. Kwa sababu gani mpaka wajenge usiku? Wanajenga usiku kwa sababu kuna mambo usiyaone wa Tanzania nyie. Mambo hayo yapo, hata Manchester, Real Madrid nani, hayo mambo yapo.
Kwa hiyo singekuwa hivyo pangekuwa pazito.
Timu kama Brazil shafunga goli 7 na Ujerumani, wewe unajua. Kulikuwa na mambo pale haifanyika. Wewe unafunga Brazil goli 5 wewe. Hata Simba wanalia kwa nini? Tumewachanganya sisi. Na Simba waambie hivi, wao kuna kosa ambao wanalifanya ambao walijui. Watafungwa, yani itakuwa kazi yao kufungwa na kudraw, kufungwa na kudraw. Walichofanya makosa wao, makosa makubwa waliofanya, walimpiga mzee wao Mangungu. Yaani wajikusanye, Simba wajikusanye nchi nzima hii ninachokwambia mimi. Hii nchi nzima wajikusanye kwa magoti waombe Mangungu. Tumekosea, tumekosa, wasamehe. Mwenyekiti wao ana kinyongo hapa. Ukija kuchanganya si mambo yetu ndio hii inakuta hii. Kesho hawamo kesho. Kesho hawamo utaniambia mimi. Kesho Dodoma hawamo katika CRDB.
We bwana, Simba sasa hivi nyingine.
Wewe utaniambia mimi nakwambia na hii hapa haina draw hii. Mkitoka draw mnapiga penalty.
Simba sasa hivi nyingine bwana.
Simba nyingine nikwambia kwanza mpaka wachezaji wao unajua kama yule Agae si Agae yule ingawa yule.
Haiyaona
Wewe una habari kama yule anataka kuja Yanga yule. Kwa sababu timu haichezi kila ubingwa ya nini?
kweli.
Timu wakali inashika nafasi ya 5 kushuka chini huko. Nakwambia mimi mzee Kadege. Timu inashika nafasi ya 5 kwenda mbele huko. Sasa wachezaji washagundua. Mpanzu tayari kagundua kwamba timu hii mbovu. Mpanzu tayari, sawa. Chobwedo tayari miaka miwili, engineer huyo hapo nimemuuliza sasa hivi. Nimwambia engineer vipi, akasema Chobwedo zamani zamani. Kwanza mwenyewe anataka kuichezea Yanga ili ale vizuri, alale vizuri, kwa sababu ukichezea Yanga una kila kitu. Wewe umeona Pacome gari upande sasa hivi. Kama Samia hivi anakwenda Dodoma kwenda kuongea na wabunge.
Sema Pacome sasa hivi kidogo kama anachechemea chechemea hivi.
Nini? Wale wanachoka, wale Yanga walikuwa wanacheza asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi. Wale watu wamechoka, lakini hata hivyo kikosi cha Yanga kipo kikubwa. Akitoka huyu akiingia huyu, mambo ndio yale yale. Ndio maana tunaona hapo tulivyofanya changing tu, akaingia Dube, umeona mpira ulivyopigwa hapo. Mashambulizi yakawa makali kuelekea langoni kwao. Yanga kiboko jamani nyie.
Mzee Kadege. Asante.
Haya, nashukuru tutaonana bwana.